He told them something similar in John 20, verse 21,
Alisema kitu kama hicho hicho katika Yohana 20:21,
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
that Jesus is now sending us.
kiasi kwamba naye Yesu anatutuma sisi.
He wasn't talking about him being born. He was not talking about him being born from a virgin.
Alikuwa haongei kuhusu kuzaliwa na Bikira Mariamu.
In order to understand this, I need to talk to you about a Greek word, huios.
Ili kuelewa hili, nataka niongelee neno la Kiyunani linaloitwa huios.
Huios was the name for a son who had grown up.
Huios ilikuwa ni mtoto ambaye anakuwa,
He has had to be 30 years old.
anaweza kuwa na miaka 30.
He had to know how to operate his father's business.
Ni mtoto ambaye anatakiwa ajue jinsi baba yake anavyoendesha shughuli zake.
He had to have developed his father's character.
Ni mtu ambaye amejifunza na kuwa na tabia ambayo baba yake anayo,
So when he did business with you, you felt like you were doing business with the father.
kiasi kwamba unapofanya biashara au kazi au shughuli yoyote na yeye, ni kwamba utaona kama unafanya na baba yake vile vile alivyo.
So the father then, when the son had done all those things, would turn the running of the business over to his son.
Kwa hiyo baba atakapokuwa amekamilisha, kwa hiyo atachukua majukumu yote atampa mtoto wake.
There is a story from a great woman of God who was in New York shopping.
Kuna story fulani ya she was a woman.
Yes, it was from a woman, a prophet, a woman.
Kulikuwa na nabii mmoja wa kike huko Amerika ambaye alikuwa anakwenda kufanya manunuzi.
And there were many stores, and they all said, so-and-so and son, Abraham and son, Benjamin and sons, so-and-so and son.
Kulikuwa na maduka mengi sana yamepewa majina mengine, Abrahamu, mtoto wa Abrahamu, mtoto wa nani, mtoto wa nani, hayo maduka.
So she went in one story that was or where jewelry was being sold.
Alikuwa anakwenda, alienda mahali ambapo vitu vya urembo vinauzwa.
And a man who was older, who had gray hair and white beard, came out and was helping her.
Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa na mvi, mtu mzima, akawa anatoka nje ili kumsaidia.
And he was very knowledgeable. He understood everything about the jewelry, where it was made, all the details.
Huyo mtu alikuwa mwelewa mkubwa mno kuhusu vitu vya urembo. Alijua hivi vimetengenezwa wapi na vimetengenezwaje.
So she found a piece that she liked, and she said, "What is the best price you can give me for this?"
Kwa hiyo akapata kipande fulani cha urembo, akamuuliza akasema, bei nzuri ya hichi kitu ni unayoweza kuniuzia mimi ni kiasi gani?
And he said, "Ah, for that I have to get my son."
Anasema kwa hilo nitamwachia mtoto wangu.
So he went, and the son came out,
Kwa hiyo mtoto wake akaja.
and she was able to deal with him and buy the jewelry.
Kwa hiyo akawa anashughulika naye na huyo mama ili aweze kununua huo urembo.
So the father and the son worked together,
Kwa hiyo baba na mwana walikuwa pamoja,
but she had to deal with the son for buying the things.
lakini ilibidi ashughulike na mtoto wake katika mauzo ya hivyo vitu.
He was a huios son.
Kwa hiyo huyo mtoto alikuwa ni huios.
So when it was time for a son to become a huios son,
Kwa hiyo muda unapofika wa mtoto kuwa huios,
the father would hold a party,
baba atakuwa na sherehe.
and the next day he would take the son to all the people that the father did business with.
Baba atawaita watu wote ambao anafanya nao biashara katika sherehe hiyo.
And he would say, "This is my beloved son.
Atasema, huyu ni mtoto wangu mpendwa,
This is my beloved huios son.
huyu ndio mtoto wangu ambaye kila kitu nimempa, amerithi, anajua, anaelewa, huyu ni mimi.
Yes. You will do business with him like you did with me."
Kwa hiyo fanyeni biashara na huyu kama mlivyokuwa mnafanya na mimi.
So Jesus was 30 years old when he was baptized.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na miaka 30 alipokuwa amebatizwa.
He had lived a perfect life and he was a perfect representative of his Father.
Kwa hiyo aliishi maisha ya ukamilifu na maisha ya kiungu.